Mama Nuru. Yaani Mama Nuru bado hajabadilika. Safi sana binti yangu, kazi nzuri.
Ndiyo baba, nimefanya kama ulivyonituma.
Haya, naomba vitu vyangu.
Na ukabidhi kidani hiki mikononi mwako baba, maana napigwa sana vita kuhusu hicho kidani.
Nilijua tu watu watakusumbua, ndio maana nikakukabidhi kidani kikusaidie.
Na vitu vyao vingine hivi hapa.
Umefanya kazi nzuri sana.
Mwaka feni.
Hiyo ndio salamu?
Ndio salamu yao baba.
Nuru mwanangu.
Ndio baba.
Ingia ndani niongee na mamako.
Sawa.
Mama Nuru, hujaacha tu tabia yako. Sasa ili mimi niseme ukweli wa mambo yangu yote niliyofanya huko nyuma, ni lazima na useme ukweli. Na asubuhi ukipambazuka tu, huu uchafu wako ukautupe. Haya, ingia ndani.
Mama Adamu,
Abe.
Lugongo amefariki. Yaani Mama Lugongo kapata pigo kubwa sana. Kijana wake mdogo amekatika kama kuku. Kiukweli inasikitisha.
Kinachosikitisha sana, cha ajabu, mtoto wake ni huyo huyo mmoja wa pekee.
We acha tu. Inauma.
Jamani.
Ndio hivyo, tangu asubuhi tupo hapa tunahangaikia hayo maswala.
Sawa, tupo pamoja ndugu yangu. Tutafanyaje sasa? Tutafanyaje?
Kazi ya Mungu haina makosa.
Haina makosa ndugu yangu.
We acha tu. Akapumzike kwa amani kwa kweli.
Ni kweli, akapumzike kwa amani.
Haya, tuwe tukaendelee na mengine.
Haya, twende ndugu yangu.
Maua nini? Nini Maua? Basi nyamaza. Nini? Pole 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 pole.
Maua. Mama Nuru.
Muingize twende ndani, twende ndani. Basi jikaze, jikaze, jikaze. Pole pole pole.
Bibi.
Queen. Mama Queen. Mama Queen.
Eh, mama.
Njoo mwanangu.
Nini mama?
Njoo.
Jamani mjukuu wangu.
Hawajakubaka. Eh? Queen. Ulikuwa wapi? Jamani mjukuu wangu.
Mama. Salha. Salha mwanangu.
Mama Lugongo.
Dada.
Habari ya saa hizi?
Salama tu, habari yako?
Salama.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante. Pole na msiba.
Asante, nimeshapoa.
Pole sana.
Nimeshapoa. Nashukuru.
Haya, asante, napita.
Haya. Hivi ulikuwa na sababu gani ya kuamua kupanda miogo kutoka kwenye shamba lako hadi huku kwenye shamba langu, wakati unajua kabisa huo mwembe huo ndio mpaka?
Mama Lugongo, sehemu ndogo tu imechukua kama hatua moja, bado macho yanakutoka.
Hivi wewe dada, una akili kweli wewe? Yaani hii sehemu karibu miguu mitano mizima unasema sehemu ndogo. Hii sehemu ndogo hii.
Mama Lugongo, ulikuwa unatafuta sababu na mimi?
Mimi nitafute sababu gani kwako wewe?
Ulikuwa unatafuta sababu eh?
Natafuta sababu gani kwako?
Alafu kwa nini hapa mtaani kila mtu Mama Lugongo, Mama Lugongo, wakuogope wewe kama nani? Japochukua nimechukua nafasi yako, nimeshakwambia nimechukua kwa bahati mbaya. Bado unakwenda unaongea unaongea. Wewe kama nani akuogope hapa mtaani? Mimi sikuogopi hata kidogo mwenzako. Watakuogopa hao hao, sio mimi.
Kwa hiyo ndio mnavyokaa huko mtaani mnasema Mama Lugongo, Mama Lugongo. Yaani uingie kwenye shamba langu nikwambie useme wanasema huko mtaani. Sasa sikiliza. Nisikilize kwa makini. Mimi ndio Mama Lugongo. Mimi ndio Mama Lugongo. Hiki kijiji chote wananijua.
Kumbe unajijua kama wanakujua eh?
Hey.
Unajijua eh? Sasa kwa taarifa yako, umenikuta leo niko ni mstaarabu sana. Unganikuta nishakunywa gongo langu la mate. Nimelewa kisawa sawa na nikachachisha haya mate yangu. Haki ya Mungu nikakupiga lile jembe.
We,
ungetoka hapa vipande vipande, japokuwa unamwagika damu, ungekwenda huko kudondokea mbele.
Wewe unajifanya jeuri eh?
Ulikuwa hujanijua?
Unajifanya jeuri wewe.
Ulikuwa hujanijua?
Hunijui mimi eh? Sasa nakwambia hivi. Mimi ndio Mama Lugongo. Hiyo jeuri yako, hicho kiburi chako, utanijua mimi ni nani. Na utaona.
Wewe nani? Wewe nani?
Mimi ndio Mama Lugongo. Nasema hivi, nisubiri.
Sasa kwa taarifa yako, miogo sitoi. Nenda popote. Fanya chochote.
Wewe usitoe hii miogo. Hii miogo usitoe.
Kwenda. Watishio.
Utajua kama mimi.
Sitishii nyau.
Sawa.
Sitishii nyau.
Utajua.
Nuru, mimi ngoja nikuache bwana.
Poa, kesho basi.
Sawa.
Kesho jitahidi kuwahi.
Sawa, sawa.
Daftari langu na nusu usahau.
Sawa, nitakuletea.
Poa.
Sasa mama, kwenye maisha yetu binadamu ya kila siku, kila tunapotembea, lakini pia kila tunapokaa, tunatakiwa kumtaja Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu kwetu, hususan sisi Waislamu. Kwa hiyo leo nitakupa hiki kidogo ambacho yeye kanijalia kukupa, lakini kila unapopata muda na wasaa wa kukipitia unatakiwa kukipitia. Sawa mama? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Maliki yaumiddin.
Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu Wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim.
Hapo baba, twende pole pole.
Siratal lazina.
Istina salatu alistaqim.
Ihdina siratal mustaqim.
Ihdina Ihdina.
Ihdina. Ihdina siratal
Ihdina
mustaqim.
Siratal mustaqim.
Ashhadu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo kichwani muda wote unapotembea, lakini pia muda wote ambapo utakuwa unafanya shughuli zako, hivyo ni vitu unavyotakiwa kuvifanya. Matusi hayahitajiki. Kama umeamua kumrudia Mungu na kufanya yale yaliyo mema, sawa. Kwa hiyo hichi ambacho nimekupa leo, unatakiwa kila unapokaa akili yako ikifikirie, Wewe unakipitia mara kwa mara, sawa?
Sawa.
Kitakusaidia sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa leo ningependa tuishie hapa, ila nitakuwa nakuja kila siku kwa ajili ya kukufundisha kila ambacho ukijui na imani mpaka utazoea na utajua pia.
Sawa.
Sawa.
Wewe mwanangu, mbona unapenda kunifuatilia sana? Mwanzo umenifuata nyumbani, umeongea maneno mengi sana lakini nimekuvumilia sana mpaka nimekuchoka. Unataka nini kwani kutoka kwangu? Eh?
Wasemaje wewe?
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Huyo mtoto unayemzungumzia wewe tayari ameshafariki kitambo na hayupo tena duniani. Sitaki unifuatilie katika maisha yangu, niache na mambo yangu. Nadhani tumeelewana.
Kama katulia.
Huyo msumbufu huyo akianza kulia huyo.
Nini babu? Babu. Babu, babu.
Hataki kucheza na bibi.
Babu, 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 babu.
Bora nyamaza huyo.
Itakuwa usingizi. Mwana kambembeleze alale. Sasa mwanangu basi.
Na hivyo achelewe kulala, dakika 0 tu mtasikia kimya. Anapenda kitanda, sio atafanya kazi.
Haya sasa mama huyo.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo, shikamoo mama.
Masomo yanasemaje shuleni?
Masomo yanaenda baba.
Alafu mwaka wa mwisho usome. Haya.
Mbona uliongozana? Pole.
Asante. Shikamoo.
Marahaba.
Salamu.
Vipi umepata kuni nyingi?
Nimepata lakini za shida hizo.
Tatizo watu wengi wanazigombea, lakini hizo zitatosha.
Haya jamani, kuni zishafika, andaeni jamani tule.
Na
Kama dada.
Marahaba, mambo.
Safi.
Haya mamangu. Maana nimekuja kumchukua mtoto alikuwa anasumbua hata kusalimia sijakusalimia. Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Kwema za huko ulipotoka.
Aka salama za hapa.
Sisi tunamshukuru Mungu.
Hongera.
Nashukuru mamangu, asante.
Kwa kutuletea kijukuu.
Asante, karibu.
Haya. Ndugu yangu, mimi nimekuja. Kweli mimi binadamu. Wakati nawaleta hao watoto kuna maneno niliongea. Lakini kwa jinsi nilivyoona mnavyoishi, kwa kweli mimi mwenyewe nimejisikia. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamee. Yaani aishi, yaani unisamee.
Sawa, mimi nimekusamee ndugu yangu. Wala haina shida. Maua, Babu na Nuru wote ni watoto wa baba mmoja. Tofauti zetu kati yangu mimi na wewe tusiwaingize watoto. Wao wataiwahusu. Na ukizingatia sisi ni wazazi. Leo Maua na Babu wako kwangu, kesho Nuru anamaliza shule atakuja kwako pia. Kwa hiyo niondoa shaka. Sisi ni familia ndugu yangu. Maua, umemsikia mama lakini?
Kwa kweli mama nimemsikia, tena nimemsikia vizuri tu. Ila tu mama yangu ninachotaka kukwambia, mimi kwenda kwa nyumbani kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu baba yangu hapa isitoshe amepona hata wiki hana. Bado ninahitaji kuongea na baba. Tuna mengi tu ambayo tunatakiwa baba yetu tukae naye. Na kikubwa pia familia yangu wote tuna furaha, tunaishi vizuri. Kwa kwako sasa hivi kwamba tutakuja, tutakuja sababu ni kwa mama. Lakini kwa sasa hivi mamangu naomba utuache kwanza.
Nawe mwanangu Babu.
Mimi kama alivyosema ndugu yangu hapo, kuondoka kwa sasa bado, ila tutakuja. Alafu mimi hapa ukizingatia bado nasoma sasa hivi. Nipo chuo ufundi. Kanipeleka babangu.
Haya mzee mwenzangu. Nadhani watoto mmewasikia. Nimemsikia Maua, nimemsikia Babu. Kiukweli watoto walea vibaya. Yaani kwa miaka yote walioishi na wewe huko mjini, umewalea vibaya sana. Nimekaa na Maua, Maua kanihadisia japo sio sana, lakini mpaka moyo wangu kwa unaniuma. Hata Babu pia ibidi awe shule, lakini wewe ukamwachisha shule, ukamvuta bangi, haelewi. Lakini namshukuru sasa hizi kabadilika, umemwona? Nimempeleka chuo kama alivyosema. Anasomea ufundi. Sasa usijisikie vibaya ukahisi hawa watoto au baba yao akamwambia maneno mabaya mpaka ananikataa mimi. Hapana. Hawa watoto tumezaa wote. Ni watoto wetu. Kwa hiyo muda wote ukijisikia kuja kuwaona, we njoo, wapo, hii nyumba iondoke. Miaka yote hapa ndo kwa mzee Maangalia, kuna sehemu nyingine. Sawa.
Haya ndugu yangu, mimi naona tupo pamoja. Tuangalie tu watoto zetu. Takuja kuwafuata likizo, tumsubiri mdogo wake kishafunga shule. Takuja tusameane.
Usijali dada.
Haya.
Haya, karibu.
Haya, safari njema.
Haya.
Tukutoi.
Haya jamani. Mkae salama.
Haya.
Mwenyekiti, naomba uniachie.
Nikuachie nini kijana? Nikuachie nini? Bila shaka unajutia sasa. Unajutia kwa haya unayopitia. Kipo wapi? Kijana msomi, kijiji tunakutegemea. Na bila shaka haya unayopitia sasa hivi, akikuona mjomba wako atajisikia vibaya sana.
Sisi tunategemea na tunafahamu hivyo. Msomi ni anakuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii. Leo hii kijana msomi mzuri kama wewe, mtanashati, unaacha kupita kwenye njia za kisomi, unaenda kuwa na tabia za kihuni kabisa. Wewe ni wa kufanya matukio makubwa kama haya. Sasa umekuwa ni wa kwenda kunyea debe. Utaenda kituoni. Afande, hebu peleka kituoni wewe.
Binti yangu.
Ndio baba.
Kazi nzuri sana. Kiukweli umefanya mimi nijivunie kuwa na binti kama wewe jasiri. Nikupe pongezi kwa hilo, kwa kufanya kazi yangu vizuri. Leo tutaka tuteketeze uchawi wote. Kijiji chote sasa hivi kitakuwa kina amani. Watu wataishi bila kusumbuliwa na watu. Sawa. Ila nitakufundisha, nitakuonyesha hata miti mingine ambayo ni dawa. Utakuwa unafanya tiba kwa ajili ya kusaidia wananchi au wanakijiji wote.
Sawa baba.
Unawasaidia. Sio kuchukua hela, unawasaidia kama nilivyokuwa nafanya mimi.
Sawa baba.
Leta kiberiti. Habari jamani wapendwa jamani, kwa majina naitwa Aloisi Benito Malangalila, mimi ni mwigizaji.
Habari vipenzi vyangu, kwa majina naitwa Nuru Kuyopa. Kwenye tamthilia yetu ya Kafara ya Mateso niliigiza kama Mrs. Malangalila.
Leo hapa nipo kwa ajili ya kuwashukuru wote mliokuwa mnatufuatilia kwenye Kafara ya Mateso. Jamani, kiukweli jamani, tunawashukuru, mmefanya vizuri sana kutufuatilia na mlikuwa mna bidii sana.
Napenda kuwashukuru sana kwa support yenu ambayo mmetuonyesha tangu mwanzo episode ya kwanza mpaka hapa tulipofikia. Kiukweli Mungu awabariki sana. Tumeona mkitusapoti, mkitufuatilia.
Kwa majina yangu naitwa Swalha Ali Mtosa. Kwenye tamthilia ya Kafara ya Mateso nimecheza kama Nuru Malangalila. Support yenu ni kubwa sana jamani. Mapokezi yenu yalikuwa ni makubwa sana sana.
Kwa hiyo leo nimekuja kuwakaribisha kuangalia series nyingine mpya ambayo tunawaletea karibuni. Inaitwa Mtaa wa Supu. Ni series nzuri sana ambayo ukiangalia unapata vitu vizuri kabisa.
Lakini pia leo hii nimekuja mbele yenu kuwakaribisha tena kwenye tamthilia yetu mpya
Mtaa wa Supu. Yaani usiombe kupitwa jamani. Ni kigongo kikali sana, tamthilia ni ya moto sana. Tunaomba support yenu jamani.
Hebu acha mambo ya kishamba basi. Shilingi 20,000 tu unataka kunibusu. Ingekuwa 100,000, singeweza kukalale ndani.
Kwa majina naitwa Melania Angelus Kongojole. Kwenye Kafara ya Mateso nilicheza kama mchawi mkuu.
Yaani kama ni nyama nyama, nyama zote zimo. Kwa hiyo Wewe ambao ulikuwa unatufuatilia kwenye Kafara ya Mateso, usichoke sasa kutufuatilia kwenye Mtaa wa Supu. Nenda pale kaangalie Mtaa wa Supu, ka like, ka comment, usisahau kusubscribe.
Msipoe, msipungue, mjae zaidi na zaidi.
Msikose, ifuatilieni muone yanayojiri.
Naomba na hii mkuje kwa wingi, yani mkuje wengi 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 kwa wingi sana.
Kwenye mitandao ya kijamii natumia kama Chifu Malangalila. Hakikisha unaenda pale kunichungulia Instagram Chifu Malangalila, TikTok Chifu Malangalila. Ka comment mle vitu vyetu tunavyovifanya. Mtakuwa umetisha sana ukifanya kitu kama hicho.
Lakini pia kwa ambao hawajanifollow kwenye akaunti yangu ya TikTok, natumia Kafara ya Mateso, naomba mnifollow ili muweze kuona kazi nyingine zaidi na zaidi.
Mtaa wa Supu si ya kuikosa.
Hi.
Asanteni na wapenda wote.
Wewe uniombe msamaha mimi au umekuja kunimaliza? Nimalize basi ufurahi. Nimalize.
Ndugu yangu, mimi kujaza watu kwangu mimi ndo burudani. Kila mtu ananijua, wala sio ni ajabu kwangu. Kitu cha kawaida tu hiki. Nataka nikuulize wewe, kwani wewe na yule mpo pamoja?
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Ooh, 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 yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh.